Wanawake ndivyo tunavyosema kwamba hatuwezi kukaa sehemu moja zaidi ya wawili. Sisi kama Bahati Female Band, msingi wetu sisi uko kwa viongozi wetu wanaotusimamia kwamba kitu ili kidumu na kiendelee lazima kiongozi awe strong, awe shupavu na ajitahidi kudili na akili za watu wake anaowaongoza, basi tutaenda salama. Kweli kugongana Kiswahili kupo na si kwamba hatupishani Viswahili, lakini watu ambao wanatusimamia ni watu waelevu, ni watu ambao wanajua jinsi ya kudili na watu zaidi ya mmoja.
Kufanya kazi na wanawake watupu kwangu nimeona ni vizuri na pia vile vile ni rahisi zaidi kupata pia hata chachu kwa wengine kuwafundisha, kwa sababu kuna wanawake wengi sana wanaamini kwamba kufanya kazi kama sisi tunayofanya, wanaamini kwamba wao hii kazi ni kazi ngumu, siku zote ni kazi ya wanaume tu.
Wanawake wengi tunafanya vitu lazima wanaume wawepo na sisi ndo tuweze kufanya vitu tofauti. Lakini baadaye nilipopata wazo nikasema tunaweza tukafanya sisi wenyewe wanawake kama wanawake watupu. Pia hiyo ilichangia kuona pia mbona hamna kitu tofauti, unaelewa? Kwa sababu bendi zipo nyingi lakini ni vile vile same same same. Kwa hiyo kwenye kutafuta utofauti ndo nikapata wazo hilo la kuanzisha bendi ya wanawake.